2018 MwAnA kWeTu alifika wilayani Mbozi na kuanza maisha mapya katika wilaya hii katika eneo la Vwawa. Makazi ya MwAnA kWeTu yalikuwa jirani na kituo cha polisi cha Vwawa, ambapo wakati huo hata ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Songwe ilikuwa hapo hapo. Nyumba jirani anapoishi MwAnA kWeTu zilikuwa za watumishi kadhaa kutoka vyombo vya ulinzi na usalama, na upande mmoja akipakana na hospitali ya wilaya ya Mbozi ambayo wakati huo iliazimwa na kuwa hospitali ya mkoa wa Songwe. Nyumba hii ilikuwa na madirisha makubwa, ambapo ni nyumba pekee katika maisha ya MwAnA kWeTu yenye madirisha makubwa kiasi hicho. Hata mapazia ambayo yalitumika kuziba madirisha haya, MwAnA kWeTu hana hakika kama mkewe ameshayatumia tena mapazia hayo.
You've been dancing all day long at Jabulani.
MwAnA kWeTu leo hii amekumbuka jambo moja ambalo lilimtokea katika nyumba hii, na ndilo linaloijenga makala haya siku ya leo. Nilipofika Vwawa tu, mlinzi mkuu wa kazini kwangu, mzee mmoja muungwana kutoka kabila la Kinyia, alinifuata na kusema, "Mkuu, tumeweka walinzi wawili nyumbani kwako. Mlinzi huyu huku tulikuwa tumeshibana mno. Eneo letu lina shida kidogo, na nyinyi baadhi ya watu hawaridhishwi na maamuzi yenu. Ulinzi katika makazi yako ni muhimu." Mlinzi huyu anamwambia MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu akajibu kuwa asante sana, lakini mimi ninaye mlinzi wangu binafsi. Mzee huyu wa Kinyia alielewa vizuri na maisha katika makazi haya yakaendelea. Nyumba anayoishi MwAnA kWeTu ilitazamana na nyumba ya mkuu wa wilaya ya Mbozi, na nyumba hii ya mkuu wa wilaya yenyewe ililindwa na jeshi la polisi Tanzania, isipokuwa mara chache mno kama vijana wa polisi kama wametingwa na kazi na majukumu maalum kama vile mitihani.
We wish that we could play at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Akilini mwa MwAnA kWeTu alikumbuka simulizi zile za miaka ya 1999 hadi mwaka 2000 juu ya kuchunana ngozi, ambayo ni matukio yaliyodaiwa kutokea sana eneo la Mbozi. Ramani ya makazi ya MwAnA kWeTu yalizungukwa na ua wa bati, huku kukiwa na miti mikubwa na geti la kawaida tu. Nyumba hii ilikuwa inazungukwa na uwanja mkubwa ambao uwani kulikuwa na banda la mifugo, mbuzi, kondoo, kuku na bata.
At Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always take a chance at Jabulani.
Pia kulikuwa na mizinga 40 ya nyuki wadogo, na kuzunguka nyumba hii kulikuwa na mizinga 10 ya nyuki wakubwa. Na kuuma sikio msikilizaji wangu juu ya hili, nyuki wakubwa wanauma, lakini nyuki wadogo hawaumi. Asali ya nyuki wakubwa wakati huo lita iliuzwa kati ya shilingi 10,000 na 12,000, wakati nyuki wadogo lita moja iliuzwa kati ya 40,000 hadi 50,000. Huku asali ya nyuki wadogo ilikuwa kupatikana kwake kwa tabu. Nyuki wadogo unaweza kuwafanya kama pambo ndani ya sebule yako, na hilo linaweza kufanyika hata kwa nyuki wakubwa, hasa nyumba yenye mazingira ya utulivu. Kwa bahati nzuri, wilaya ya Mbozi ilikuwa na mkuu wa jeshi la akiba, yaani zamani mshauri wa mgambo kutoka jeshi la wananchi Tanzania, aliyefahamika kama Captain Yatera Teri. Msikilizaji wangu, na kuomba umfahamu zaidi Captain Yatera Teri kwa siku ya leo. Kwa sasa natambua atakuwa na cheo kikubwa zaidi hapo hapo jeshi la wananchi Tanzania.
Kapteni Yatera Yateri kati ya mwaka 2005 2008 alikuwa mwanachuo wa Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa, kozi ya shahada ya kwanza ya uongozi wa biashara BBA. Katika uongozi wa wanachuo Yatera Yateri alikuwa waziri wa fedha, na katika tawi la CCM Yatera Yateri alikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa tawi hilo la Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa. Katika uongozi huo, uongozi wa fedha chuoni, Yatera Yateri aliweza kuanzisha mradi mkubwa wa makontena matatu ambayo yalitumika kuwapangisha wafanyabiashara na kodi kuwa mali ya serikali ya wanachuo. Huo ukiwa mradi wa kwanza tangu chuo hicho kianze, ambao ulikuwa mradi maalum wa serikali ya wanachuo, ambapo mradi huu mpaka kesho upo. Huyu ndugu Yatera Yateri ni mchumi mzuri, MwanaKwetu afahamu kama Jeshi la Wananchi Tanzania wanajua hilo. Yatera Yateri na MwanaKwetu wamesoma pamoja hapo hapo, na sasa mwaka 2018 wanakutana wilayani Mbozi, wote wakiwa watumishi wa umma. Jamii zungukwa inajua kuwa MwanaKwetu sasa hana walinzi na amesema anaye mlinzi wake binafsi. Jamaa wakawa wanasema mbona walinzi wake hatuwaoni? MwanaKwetu akawa anawajibu vile vile, ninaye mlinzi wangu binafsi. Siku moja MwanaKwetu kalala zake usingizi mzito, majira saa ya 8 usiku akagongewa dirishani mwake. Mkuu, mkuu, mkuu. MwanaKwetu akauliza, nani mwenzangu? Jamaa akajibu, mimi ni MG namba hiyo hiyo, nipo lindo la kwa mkuu wa wilaya, nyumba yako imevamiwa na wezi, nyuki zimewafurumusha, wanakimbia, amka ufunge milango yako, ipo wazi mkuu. MwanaKwetu akaamka na kuelekea sebuleni. Kwa wale ambao hawafahamu mambo ya ulinzi na usalama, MG maana yake ni mgambo, na hata anapojitambulisha anatamka MG kikiwa kifupisho cha neno lile mgambo, yani auxiliary police, na namba yake huwa wanataja ambayo inatolewa baada ya kumaliza mafunzo ya mgambo. MwanaKwetu alipofika sebuleni, runinga yake inaonyesha misa ya asubuhi ya siku hii kutoka EWTN, ambapo misa za TV huwa inarusha.
A reading from the book of the prophet Jeremiah. The word of the Lord came to me thus. Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I dedicated you. A prophet to the nations, I appointed you. Ah, Lord God, I said, I know not how to speak. I am too young. But the Lord answered me, Say not, I am too young. To whomever I send you shall go.
Hii ni TV ya Kanisa Katoliki ambayo inarusha misa mbalimbali na matukio mbalimbali ya Kanisa Katoliki ulimwenguni, na inarusha moja kwa moja.
Whatever I command you. Have no fear before them, because I am with you to deliver you, says the Lord.
Alafu zile misa huwa zinarudiwa, maana dunia saa tunapishana, wengine wanaamka, wengine wanalala.
Then the Lord extended his hand and touched my mouth.
MwanaKwetu alipowasha taa ndani sebuleni, nyuki kutoka nje wakawa wanafuata mwanga.
I place my word, the word of the Lord. My mouth will declare your praise.
MwanaKwetu akavaa nguo za kuzuia nyuki wasimuume na kufika nje na kuona kweli wezi waliingia uani kwake, wakawa wanaingia mmoja baada ya mwingine, na mmoja alivamia mizinga ya nyuki wakubwa, nyuki wakawavamia.
Have mercy on me, O God, in the greatness of your compassion, wipe out my thoroughly wash me let my sin
Nadhani wakaanza kukimbia pale pale, ndipo huyu MG akasikia na kuwafukuza.
You are pleased with my very heart, and in my inmost being you teach me wisdom. Cleanse me of sin with hyssop, and I may be pure. Wash me, and I shall be whiter than snow. A clean heart create for me, O God, and a steadfast spirit renew within me.
MwanaKwetu alimshukuru huyu MG, na alipomaliza kuiweka vizuri mizinga yake, akaangalia banda la mifugo yake, akagundua ipo salama.
Cast me not out and your Holy Spirit take not from me.
Akamwaga yule mlinzi na kurudi zake ndani, huku ile misa ya asubuhi ya marudio ya EWTN inaendelea.
Give me back the joy of your salvation, and a willing spirit sustain in me. O Lord, open my lips, and my mouth shall proclaim your praise.
MwanaKwetu hakulala, akabaki anatazama runinga hiyo hiyo, ambapo baadaye aliingia katika mitandao ya kijamii na kumsikiliza padri mmoja ambaye aliwahi kufanya vipindi hivi vya Kanisa Katoliki katika hii TV ya EWTN katika mtandao wa kijamii. Alikuwa akifanya semina moja iliyopewa maneno haya, Why are you here?
God has given you a gift. He's given me a gift. It's the gift of life.
Every minute is precious.
Tafsiri yake ni Mungu anakupa wewe zawadi na pia ananipa mimi zawadi hiyo hiyo. Zawadi yenyewe ni uhai.
When we stand before Him, He's going to ask us, what did you do with that time? Did you use it wisely? Did you work for the building up of the kingdom?
Kila dakika ni ya thamani. Tutakapokuwa mbele zake atatuuliza tumetumia vipi muda huo? Je, tumeutumia vizuri? Je, ulitumika kujenga ufalme wake? Je, ulitumika kutenda mema? Je, ulitumika kusema kweli ama sivyo?
Did you work for good? Did you work for truth or not?
MwAnA kWeTu alipomaliza kusikiliza semina hii alilala kidogo, na kulipokucha aliamka kujiandaa na kwenda zake kazini. MwAnA kWeTu alipofika kazini na baada ya tukio hilo alikaa kimya bila kumsimulia mtu yoyote kwa muda wa mwezi mmoja. Baadaye mama mmoja ambaye alikuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Mbozi, Mama Mbaya, akamwambia maneno haya MwAnA kWeTu: unajua, nimekutana na stori yako huko Vwawa mtaani kuwa kuna wezi walikuja kuiba nyumbani kwako. Walipofika wakasikia TV inaongea, kushika vitasa vya milango mikubwa, mlango wazi. Wakati huo ni saa 8 ya usiku. Jamaa wakachanganyikiwa wakidhani kuwa huo ulikuwa mtego wa wao kuuawa na waliowatuma, wakisema wamewategeshea, maana wamekuta nyumba taa zinawaka mwanga mkali. Wakakurupuka na kuanza kukimbia. Hapo hapo wakavamiwa na wadudu kama nyuki na kuanza kuwauma. Wanasema yule kijana ni mdogo, lakini ni hatari sana. Kaka, itakuwa uliaga nyumbani kwenu. Makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Mbozi wakati huo anamsimulia MwAnA kWeTu tukio la nyumbani kwake. Hapo MwAnA kWeTu anacheka tu huku akirudia maneno haya: mimi ninaye mlinzi wangu binafsi, naye ni Mwenyezi Mungu tu ndiye aliyenilinda. Sifahamu hata kwa hawa vijana walitumwa kufanya nini kwangu. Pengine walitumwa kunitoa roho yangu, na pengine Mungu ametaka tu kuendelea kunipa zawadi ya uhai, na mimi jukumu langu kutumia zawadi hiyo vizuri.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. When the Spirit of truth comes, he will guide you all in the truth and remind you of all I told you. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Siku ya leo MwAnA kWeTu anasema nini? Kwa hakika shabaha ya makala haya ziko tele, lakini shabaha kubwa ya makala haya kwa siku ya leo, MwAnA kWeTu amekumbuka tu tukio hilo la kweli juu ya wageni hao waliomtembelea na kukutana na mlinzi wake binafsi hapo Vwawa mkoani Songwe mwaka wa 2018.
Alleluia, Alleluia, Alleluia.
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu ninaye mlinzi wangu binafsi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
When the Spirit of truth comes,
He will guide you all in the truth and remind you of all I told you.